Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni tumekutana kupitia Fazoni watu kwa mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Mama Dangote, aliweza kuandika ujumbe hapo kwenye page yake ya Instagram, Mama Dangote, lakini ujumbe huu kwa timu Zari wao wakaamini kwamba ujumbe alioandika Mama Dangote moja kwa moja unaenda kwa mwanadada Hamisa Mobetto. Ujumbe alioandika umeenda wao wanamuita Pugi. Sasa mara nyingi wanaamini Mama Dangote ni adui mkubwa wa Hamisa Mobetto, lakini ipo siku ambayo haijulikani, tunaita ni siku X, pale ambapo Mama Dangote atakuja kuamua kabisa kuwa karibu na Hamisa Mobetto. Sijui sura yao wataficha wapi hawa timu Zari, kwa sababu wanasema kwamba hakuna na marefu asiokuwa na ncha, lakini pia hakuna uadui wa kudumu. Kwa hiyo sometime uadui unafikiaga hatua unaisha. Kama mlikuwa mnamchukia mtu fulani, mlikuwa mwelewani, inafikiaga hatua ule uadui unaisha kabisa na maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Zile chuki ambazo zilikuwepo zinavunjika, mnakaa mezani, mnaanza upya kabisa, mnasameana. Nadhani hiyo siku timu Zari ndio siku ambayo wataumia sana. Hiyo siku ndo watalia kweli kweli, kwa sababu Diamond wanamwamini kwamba ashamwacha Hamisa, lakini cha kushangaza wanakuwa wanasikia tetesi mara wako pamoja, basi wanakuwa nabaki na matumaini yao kwamba mtu pekee ambaye anatakiwa amkomeshe Hamisa Mobetto ni Mama Dangote, kwa sababu Diamond inaonekana kama vile kashashindwa kumnyosha Hamisa Mobetto, yani amdhalilishe. Wanachokitaka wao ni kumuona Hamisa anadhalilishwa na Diamond, Hamisa anadhalilishwa na Mama Dangote na familia nzima kiujumla, yani kina Romy Jons, kina Esma wamuongelee vibaya. Kwa hiyo ndo kitu ambacho huwa wanakisubiri hicho. Sasa kuna ujumbe ambao siku ya jana kwenye peji ya Instagram kwenye Insta story Mama Dangote aliweza kuposti na huu ujumbe kwa hawa team ambao wao mara nyingi wamekuwa ni watu ambao wanamwombea mabaya tu mwanadada Hamisa. Wakatafasiri moja kwa moja ujumbe ulikuwa unaenda moja kwa moja kwa Hamisa Mobetto kwamba ni mwanamke ambaye ni mchepuko. Mama Dangote anasema kwamba mchepuko mpo, mchepuko mpo, ni mzuri akiwa kwa mke wake. Ni mzuri akiwa kwa mke wake. Mchepuko mpo, ulikuwa ni ujumbe by the way. Afu wanasema kwamba mwanaume ni mzuri akiwa kwa mume wake. Mchepuko mnajua, mnaelewa hilo, hicho kitu mnakijua, mnakielewa. Lakini timu Zari wenyewe wakatafasiri kwamba hili dongo lilikuwa linaenda kwa Hamisa Mobetto. Lakini sasa huu ujumbe ambao wanasema Mama Dangote, mwanaume ni mzuri akiwa kwa mke wake, mchepuko umeupata ujumbe. Diamond hana mke. Nadhani pia timu Zari mnaelewa kabisa Diamond hana mke. Zuchu sio mke wa Diamond, lakini si Fantana, Zari, nani wote wale tunasema kwamba ni kama vile tu ni masaidi chick wa Diamond, lakini bado Diamond pia hana main chick, yani hana yule mwanamke ambaye ni wa kwake wa kudumu. Tunasikia mara Zuchu, lakini mara unaambiwa Zuchu hawako wote. Utasikia yuko na fulani, lakini pia fulani mara unashangaa hawapo wote. Kwa hiyo mimi naamini Diamond hana mwanamke, Diamond hajaoa, Diamond bado ni mwanamume ambaye anatafuta kuwa na mwanamke, lakini hana mwanamke ambaye ni permanent. Siku akimpata basi tutasema kwamba huyu mwanaume Diamond ni wa mwanamke fulani. Lakini kwa sasa hivi nasema kwamba Diamond hana mwanamke ambaye ni permanent. Kwa hiyo mwanamke yote ambaye anatamani kuwa na Diamond anaweza kuwa naye, kwa sababu mwanaume huyu hana mwanamke ambaye ni permanent. Hivyo ndio kitu pekee ambacho naweza nikasema mimi kwa sasa. Sasa baada ya timu Zari kuwa ameona hivyo huo hilo dongo, akaja akasema kwamba, akacheka kweli kweli huyu, akasema kwamba dongo la Pugi, hili ni dongo kwenda kwa Pugi, nadhani litakuwa limefika mahala pake, mahala husika. Hili dongo linaenda kwa Pugi kutoka kwa Mama Dangote, bibi yake na Tiffah Dangote. Wanafurahia kweli kweli wakionaga vitu kama hivi, kwao inakuwa ni burudani, unasikia kwetu ni furaha tele. Ndio hii sasa. Wasi kwamba yes I saw it, nimeiona mimi pia kwa Mama Dangote, nikawaza kabisa hili dongo mbona kama vile la Pugi. Nimewaza kabisa mara mbili mbili, nikaona kabisa hili dongo linaenda kwa Pugi, na kweli nilichokifikiria kimekuwa hivyo. Nilichokifikiria ndivyo kimekuwa hivyo. Wasi kwamba jamani, mimi nampenda sana, mimi nampenda sana.
Mama Dangote anaambiaga ukweli halafu she don't care. Nampenda kwelikweli halafu huwa hajali, nampenda jinsi alivyo, yuko smart. Wanasema kwamba I know it, najua sasa hivi wanapambana kujiweka karibu na Diamond ili Mama Dangote pia ampende, lakini Mama Dangote ameshakataa, hataki mazoea na nguchilo kama hawa. Wanasema kwamba Mama Dangote safi sana, umeongea ukweli, anajipendekezaga sana mwanamke, tushamjua na sisi hatuna muda naye tena, hatuna time ya kufurahisha ngedele kama hawa. Wasema yes, nimeona kabisa hili dongo ni la chuchunge. Mama Dangote akajua kuongea kwelikweli. Wasema final say is throwing a whole tree not even a shed. Mama Dangote anarusha miti mizima kabisa na sio tena matawi tu. Wasema kimenuka tena jamani, kimenuka kwelikweli. Mama akashatoa tamko sasa. Shida ni nini kwani? Shida ni nini? Acheni awanyoshe. Wasema kwamba kashawashtukia mtu na mamake wanataka kuja kutegesha tena mimba. Tunasemaga Zari anazalilishwa, lakini Chuchunge ndio kabisa hakomi. Anazalilishwa lakini bado tulinajileta kwa Diamond. Yaani mwanamke analaana kabisa, analana laana mpaka sio poa. Anatukanwa leo lakini kesho linajirudisha tena. Anatukanwa jioni, kesho linajirudisha. Yaani kiufupi ni kwamba wanamwambia kwamba we mwanamke utatukanwa, utadhalilishwa mpaka mwisho wa uhai wako kwa sababu haujielewi. Ungekuwa unajielewa haya yote yasingekuwa yanatokea. Simply because we mwenyewe ni penda penda, tunapenda trending, unapenda kuzungumziwa, ndio maana unadhalilishwa, unaonekana ni mtu wa ajabu kila kukicha. Pole Hamisa, umejichanganya. Mama Dangote hakutaki kwenye ile familia, kaa mbali na mtoto wake. Nyie ndo mnasema, lakini Mama Dangote hajamtaja Hamisa kwamba hatakiwi kwenye ile familia. Labda nyie ndo mnaamua tu kuhukumu hivyo, lakini Mama Dangote anamuelewa sana. Sema tu ni kauli za hapa na pale walipishana mpaka leo hii unaona hawako pamoja. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, wewe umetoka hapo chini stop nalo, lakini kama mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye ndipo Mola akijaliwa Tokeli Mr. Update wako wa kila siku. Usisahau like na comment kuendelea kuenjoy na kupata update zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Kwa baadaye ndipo Jack Bless. Ciao.